Ngorongoro yetu.
Na shukrani tena, nipende kuwapongeza sana na kuwashukuru kwa jinsi ambavyo katika sekta ya elimu inavyokwenda vizuri katika mkoa, kwa maana ya performance ya ufaulu wa wanafunzi inakwenda vizuri vizuri sana, tunapanda na mkoa ukipanda, maana yake ni halmashauri zinafanya vizuri ikiwemo Ngorongoro. Shahidi matokeo mbalimbali ya mitihani ya kitaifa ndani ya mkoa kwa mwaka huu, nilikuwa nauliza mwaka jana, tunaanza mwaka huu Januari, mtihani ya kidato cha pili kitaifa mkoa wa kwanza, mkoa wa kwanza mikoa yote kati ya mikoa yote 26 mkoa wa kwanza. Mtihani darasa la saba kwenda vizuri, ngazi ya tatu, kwa nafasi ya tatu. Darasa la nne nafasi ya nne, tuko vizuri. Form 4 juzi nafasi ya nne. Ngorongoro wako nafasi ya nne kimkoa. Anza Meru, fuata Monduli, hapa jirani zetu hapa, alafu Longido, alafu Ngorongoro. Zile za mjini za Arusha mjini jiji ndio wako nyuma chini chini. Hongereni sana Ngorongoro. Inaonekana juhudi hizi za kujenga miundombinu za nini zinakwenda sambamba na wanachopaswa kupata watoto wetu kule shuleni, kwamba wanatoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Haya ndio mafanikio ya elimu tunayotaka kuyajenga katika nchi. Hongereni sana Ngorongoro. Baada sasa ya pongezi hizo, labda ni kidogo kwa mwenyekiti juu ya kuripoti wanafunzi wa ngazi mbalimbali za elimu. Tumepata taarifa hapa wanafunzi wa awali maoteo yanatakiwa waingie darasani, walioingia darasani mpaka sasa hivi. Darasa la kwanza tulikuwa na maoteo ya wanafunzi 7,000, wameingia 6,000, walikuwa 80%, na form 1 amezungumza katawala kwa ufasaha kabisa hapa kwamba tunayo 23% wanafunzi karibu 600 hivi bado hawapo shuleni kati ya wale 1800, ripoti 1300 na kitu. Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli amedhamiria kutoa elimu kwa vijana, na ndio maana nia yake katika uwekezaji katika elimu ni kiasi kikubwa cha fedha zinaletwa kila mwezi, fedha zinakwenda shuleni, elimu ni bure, kwa maana ya mwanafunzi au mzazi haguswi na swala la kutoa mchango. Hiyo ni juhudi zake. Lakini sasa sisi kama viongozi na kama watendaji tunapaswa kusimamia kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakwenda shuleni. Nia hii haiwezi kuwa imekamilika kama hao wanafunzi hasa wahusika walengwa hawako shuleni. Lengo ni kila mtoto wa Tanzania apate elimu, na elimu iliyo bora, ndio nia ya serikali. Sasa sisi sasa tukasimamie tuhakikishe hizi asilimia ndogo ndogo hizi ambazo bado wanafunzi hawapo shule, tuhakikishe wanakwenda shule kwa awali na kwa sekondari na shule ya msingi. Tunao wajibu huo, ni wajibu wetu sote watendaji wa kata, tunafahamu kabisa muundo wa elimu unavyowapa jukumu la kuhakikisha wanafunzi wanakuwa shuleni, na taratibu na sheria nazo tunazisimamia nyinyi. Tutumie sheria ndogo ndogo zile kuhakikisha kwamba watoto hawa katika makundi tofauti wanakuwa shuleni. Tusilifumbie macho hili. Na hakika viongozi wetu wa elimu katika halmashauri wako vizuri kuhakikisha kwamba wanafunzi wa awali, shule ya msingi na sekondari wanaingia shuleni. Tuwape ushirikiano, waratibu elimu kata, tuwape ushirikiano. Tukiungana pamoja, nadhani hili watoto hawa 100% tutawaingiza shuleni na tutakuwa sasa tunakwenda kwa kasi ambayo serikali inataka twende. Tukija hili la miundombinu ya shule, kwa kweli niwapongeze sana wananchi wamejitoa kwa kujenga darasa. Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, nadhani halmashauri yako kwa kweli mko vizuri, hongereni sana. Kwa sababu kazi hii bila hawa waheshimiwa hawa kujituma na kuwasukuma wananchi, wananchi wangeaga. Wananchi wanatakiwa kuwahitajiwa waone mfano, watafanya. Wananchi wanatakiwa waone mfano, viongozi wetu wako wapi? Mkiwa mbele pale, wananchi watafuata. Basi nilikuwa naomba hizi fedha hizi za serikali inayotoa mwezi huu wa pili, mwezi wa pili ulipoanza mwanzoni, serikali chini ya mpango wa lipa kwa matokeo makubwa sasa inaitwa EP4R katika elimu, katika mkoa ilitoa bilioni 1 na milioni 600 mkoa mzima wa Arusha katika kila wilaya. Lakini Ngorongoro, siri moja mimi siri, lakini siri kasema ovyo ovyo kwa maneno siri. Ngorongoro kati ya hizo bilioni 1 na milioni 600 pata milioni 760. Ndugu zangu, mkoa ni mkoa, lakini nasema ukiona leo hiyo imeundwa, yupo mtu anayepambana kwenye maeneo. Mimi sitaki kumtaja, mnamjua nyie wenyewe na mnajua zawadi mtakayompa. Ndugu zangu, fedha hizi zimekwenda kwenye shule, nasema mkoa hapa, shule tatu za sekondari ikiwemo moja mpya ya Isere. Sawa? Shule ya Isere na Ulembe milioni 288 zimepelekwa pale, ni shule mpya. Shule ya Natron imepewa milioni 77 kwa ajili ya kumalizia nyumba za walimu, nyumba za walimu pale. Na shule ya Embarwai imepewa bweni la wanafunzi 160, bweni mawili kwa mabweni ya wanafunzi 180 kwa upande wa sekondari. Kwa upande wa shule ya msingi kuna shule nne. Kuna shule upande wa kule, kuna shule ya Nyokanoka, shule ya msingi, wao wamepewa madarasa mawili na vyoo. Kuna shule ya Alelelai wamepewa mabweni na vyoo wanafunzi shule ya msingi. Kuna shule ya Njoroi na Osnonu, hizi wamepewa milioni 50 50 kwa ajili ya nyumba ya walimu. Fedha hizi nimesema karibu milioni 700 na kitu, hizi zote ziko kwenye shule tayari. Sasa niwaombe spirit ile. Fedha hizi zinatoka nyingi, lakini kama hazitohusisha nguvu za wananchi, kama tunavyoendelea, tumeshaanza, tumeanza vizuri, tuhusishe wananchi. Tuseme kwa fedha hizi zinakwenda kule basi zitakamilisha. Hapana, nguvu za wananchi zihusishwe, na wananchi wakihusishwa katika juhudi za kuongeza thamani kwenye fedha hizi zilizotumwa, miradi itakamilika kwa wakati, hakutakuwa na kusuasua. Niwaombe watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi, hizi fedha tusiseme ni za wakuu wa shule kwa sababu zinakwenda shule. Hapana, shuleni pale zinapitia tu, lakini usimamizi wa hizi fedha ni tangu ngazi ya halmashauri, mkurugenzi, kwa maana timu yake ya uhandisi, watu manunuzi, lazima washiriki kikamilifu 100% kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika. Hii force account inasema sio kwa ajili ya shule, sio ya mkuu wa shule. Likiharibika sio tu tukamkamate mkuu wa shule, wewe ndio umekula fedha. Bali ushiriki wa mkuu wa shule ndio upo, ni mkubwa, kwa sababu naye ni kiongozi, lakini sisi sote tunapaswa kujua tangu awali fedha hizi zinatumika kiasi gani, zinatumikaje, nani anafanya nini, na tukiona dalili zote za kukwama, basi tuingilie tangu mwanzo. Miradi mingi huwa inaharibika mwanzoni pale.
Kwa upande wa sekta ya afya, mimi nimeona kuna maendeleo makubwa, lakini nianze la kwanza, mwenyekiti, kwa baraza lako kukubali ujenzi wa hospitali ya wilaya kwenye eneo hilo linaloitwa Lopulun, Kwa sababu tunasikia migogoro ya wenzetu huko waliotuzunguka na nini, mambo hayaendi, lakini kwa Ngorongoro nadhani hatukuona mgogoro mkubwa namna hiyo, na sasa kazi inaendelea. Naomba nipongeze. Upande wa pili, naona mwamko sasa ni mkubwa kwa kata zetu, vijiji kujikusanya na kuweza kujitolea kuanza kujenga vituo vya huduma. Tumeviona vya huduma Keke Rubekeke pale chini, lakini tumeona lingine wenzetu wa pale Sonjo, Samunge pale, halafu na kituo kingine Arash. Hizi zote ni nguvu za wananchi. Kwa hiyo huu ni mwamko, lakini mwamko unapokuja hivi ndio na sisi imani inatuambia sasa watu wameanza kuelewa umuhimu wa kuwa na vituo vya huduma hizo. Sasa mkazo uliopo ni baada ya kukamilisha kazi hizo ni matumizi. Tujenge vituo tuvitumie kama inavyotakiwa.